Jumamosi hii itakuwa ni siku ya Mei Mosi, yaani tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2021. Umoja wa Tanzania waishio ughaibuni hapa Marekani, yaani DICOTA, umeandaa webinar moja maalum ambayo inaenda kuzungumzia umuhimu wa chanjo ya COVID-19 kwa watu. Unakaribishwa kuwa mmoja ya watu ambao wataweza kuhudhuria. Watoa mada wako wawili ambao mmojawapo naomba, sijajua kama nitaweza kutamka jina lake vizuri. Huyu ni profesa ambayo yuko Uingereza, Profesa Ida Hadjivayanis, sijajua samani kama nimekosea jina lake kulitamka. Yuko hapo katika University of London, School of African Studies. Na mtu mwingine ambaye atakuwa mtoa mada nitakuwa ni mimi mwenyewe Ernest Boniface Makulilo, ambapo nipo hapa Missouri, Marekani. Lakini atakayekuwa mratibu wa mjadala huo sio mwingine, ni mtaalamu daktari bingwa toka pale Georgia, ambao ni Dr. Frank Minja, ambaye ni mwenyekiti wa DICOTA hapa Marekani, ambapo wataweza kuwa mtoa mada. Sasa basi, unaweza kuungana na sisi kwa kutumia njia gani? Itaongozwa mjadala huu kupitia mtandao wa Zoom, ambao ni njia kubwa ni kupeana elimu, faida, changamoto, kwa nini watu wengine wanakubali, wengine wanapata changamoto, hawaipendi na vitu vinginevyo, kupeana elimu ya hapa na pale. Itakuwa kwa njia ya Zoom. Link ipo katika description ya video hii hapa, au katika link ambayo itakuwa imetumwa hapa. Kuna link ya video ambao na pamoja na link pamoja ya Zoom. Muda gani itakuwa hii hapa? Sasa hiyo itategemeana na muda wa nchi yako. Kwa aliyoko Tanzania au masaa ya Afrika Mashariki itakuwa ni kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku kwa masaa ya Tanzania, Kenya, Uganda, Madagascar, Ethiopia, hizo nchi za East Africa. Wale watu wa Rwanda obviously itakuwa ni saa 1 kabla, itakuwa saa 11 jioni. Lakini wale walioko Marekani, sasa Marekani tuna masaa tofauti tofauti. Kwa mimi ambaye nipo hapa Central Time, kwanza nianze na Pacific. Wale walioko California, walioko West Coast, California, Oregon, Washington, Seattle, au watu itakuwa ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Watu ambao wapo Central Time hapa Missouri, sijui Kansas, sijui Chicago, Illinois na wengineo hapo, itakuwa ni kuanzia mida ya saa 5 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walioko East Coast, Eastern Standard Time ni kuanzia saa 6 mpaka saa 8 mchana. Walioko Ulaya, kwa wale walioko Ulaya masaa ya Uingereza ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni, kama ilivyo kwa Professor Ida toka University of London. Yeye ataungana na sisi kwa masaa ya Uingereza kuanzia saa 10 jioni ya kwake mpaka saa 12 jioni. Lakini wale walioko katika nchi za Sweden, Norway, maeneo ya kule, wenyewe wataweza kutupata kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni. Karibu sana tuweze kushare, kuweza kujifunza, kuweza kupeana hapa na pale faida, changamoto, lakini kubwa zaidi tuweze kuangalia mjadiliano huu unaweza kuwa kwa faida gani kwa sisi Watanzania tunaoishi ughaibuni na kwa Watanzania watu wengine wote wale pale ambao wanataka kujifunza mambo kadha wa kadha. Ni mimi hapa ambaye natarajiwa kwa mtoa mada ni Ernest Boniface Makulilo, EBM. Ungana na sisi, asante sana.